Shukran sana. Unatazama yanayojiri, karibu kwenye Mirindimo ya Siasa, ambapo hapa tunarindima siasa na kudensi siasa na kuzungumza siasa. Ni wasaa huu kuanzia saa 5 hii na nusu hadi mwendo wa saa 7 adhuhuri, tutakuwa tukichanganua na kudadavua masuala mbalimbali ya siasa ambazo zimejiri wiki nzima na hata yaliyojiri leo pia tutakuwa tunayajadili. Lakini leo kabla ya kuzama katika siasa, nataka nizame kwenye kichwa cha habari la gazeti la Standard, ambapo tunawazungumzia mawaziri ambao wameonekana mara kwa mara wakivalia gauni, wakivalia mavazi ambayo yanaonekana kwamba ni ya kuegemea vyama fulani vya kisiasa. Je, wanapoalika wanachama ama makundi ya kikabila katika ofisi zao ili kuzungumzia mirengo yao ya siasa, wanakiuka nini? Je, wamesahau jukumu lao la kutunga sera ama wao wamekumbuka tu kwamba ngozi yao na roho yao inapiga siasa? Na je, kama wanahisi wanataka siasa wanafaa kufanya nini? Ni masuala ambayo nitakuwa nikiarusha kwa wageni wangu studioni. Ninaye Gen Z pia studioni ambaye atakuwa akizungumza masuala hayo kutetea kundi hilo la vijana kuweza kufahamu yale ambayo yanajiri. Vile vile ninaye mwakilishi wadi wa Basi Boitangare kule Kisii ambaye ni Thomas Obare, na vile vile ninaye Ryan Odhiambo. Karibuni sana studioni. Nianze nawe Thomas Obare, manake wewe ni kiongozi, umechaguliwa, umeteuliwa kuwawakilisha watu wa kule Kisii. Unapowaona mawaziri ambao wamepewa jukumu tuseme kama lako la kuwafanyia kazi wananchi, lakini badala ya kutunga sera wanatetea na kurindima siasa za vyama vyao, hii inakuashiria nini hasa kwa mawaziri kama hao?
Yeri, nchi yetu ni nchi ambayo iko na, nasemaje?
Ieleze hata kwa Kizungu, haina neno.
Thank you. Nchi yetu iko funny. Sheria inakuwa sheria wakati haiko upande wako. Mawaziri wamechaguliwa wafanye kazi, lakini tena ukiangalia hao mawaziri wamechaguliwa kutoka kwa vyama fulani. Ukiangalia Waziri Joho alichaguliwa kutoka Pwani. Yule aliyemchagua hakumchagua kwa sababu alikuwa anataka afanye technical work. Alimchagua kwa sababu anataka amsaidie katika eneo la Pwani katika uchaguzi wa 2027. In as much as sheria zetu zinasema mawaziri wasiingie katika siasa, ujue kwamba hawa mawaziri ambao wako ofisi, wako kwa ofisi ili walinde hiyo serikali. Ndio sababu unaona akina Joho wameingia katika siasa, Opiyo Wandayi ameingia katika siasa na huyu waziri wa fedha. But jambo la muhimu ni kwamba ni lazima wakumbuke kwamba walichaguliwa wahudumie Wakenya wote. Nimeona wakikiuka sheria sana, ambapo unapata waziri huyu wa energy Opiyo Wandayi akiita viongozi wa Kisii, anaita wale ambao wako mrengo wa serikali peke yao, anaacha wengine ambao wako kwa upinzani. Kitu cha muhimu huyu waziri anafaa kumbuke ni kwamba wananchi wote wakuwe represented na mbunge wa upinzani ama mbunge ambaye ako kwa serikali, wanafaa kupata services kijumla, kwa sababu wanalipa ushuru.
Ndio. Na hii inatokea wakati ambapo kumeonekana kuna mivurugu, kuna nini. Nani wa kuwanyamazisha na kuambia kazi yenu ni hii na wala sio hii ya siasa?
The appointing authority ni rais. Na Rais Ruto ametuambia anataka kutupeleka Singapore. Hatuwezi tupelekwa Singapore kama hatufuati sheria.
Ndio.
The first thing ambaye anafaa kufanya ni kuhakikisha kwamba mawaziri wake wenyewe wafuate sheria. Mawaziri wake watuonyeshe mwelekeo. Huwezi tuambia unatupeleka Singapore while you are breaking the basics in governance. Mawaziri wamechaguliwa, lakini hao mawaziri wako katika siasa. Nimeona juzi Mbadi akisema the Luo community. Mbadi anawakilisha Kenya yote. Mbadi is not representing the Luo community. Ndio sababu tunataka kuambia rais wetu, ikiwa yeye anataka kutupeleka Singapore, tutaenda Singapore ikiwa tutazingatia sheria. Ahakikishe mawaziri wake hawafanyi siasa. Lakini tena sababu yeye anatafuta kiti, mimi ni mwanasiasa, lazima uweke mtu ambaye atakusaidia. So ni heri hao mawaziri ambao wanafanya siasa wao watoke kwa hizo maofisi, sababu those are public offices, wakuje huku nje watafute viti, wasaidie rais kutafuta kura, apewe wengine kazi.
Ryan, Gen Z, kumradhi kwa kuita Gen Z, labda ni millennial, lakini unakaa Gen Z. Karibu sana katika studio zetu hizi kwa mara ya kwanza, tuzungumzie masuala ya siasa.
Kichwa chetu cha habari umekiona kikizungumzia shameless CSs ambao wanajua waziwazi kwamba majukumu yao ni kubuni sera, lakini wameonekana waziwazi wakirindima siasa. Wewe kama Gen Z ambaye miaka miwili iliyopita 2024, 2025 tumeona kwamba vijana wakijitokeza wakilalamikia tabia na mienendo ya mawaziri kujihusisha na mambo ya siasa na kuonesha ile kwamba wana pesa nyingi. Leo hii unaona kwamba wanajihusisha na siasa wazi wazi. Kwako wewe ni inaashiria nini? Unawaambia nini?
Naam, asante sana. Na kwa swala hilo, mawaziri jinsi wanavyoonekana kuwa wanajiingiza na siasa, kwanza wanasahau kilichowaweka katika ofisi zao, ambayo ni sio kujihusisha na siasa au kuwa pande ya chama yoyote kisiasa, bali ni kushughulikia kitengo ambayo wamewekwa. Na ukijaribu kuangalia kama venye umeniuliza kuhusu Gen Z, kwa nitaongelea kuhusu youth, sita specify Gen Z kwa sababu ukiangalia pia kuna wale ambao ni millennials na bado wako hapo katika nini ya youth.
Wako katika kundi hilo.
Naam. So ukiangalia wengi wao wanapitia, kuna magumu ambayo yako katika community, yako katika kitengo mbalimbali ya wale ambao wana makazi, hawana vitu ambavyo wanaweza fanya, na ambao tunategemea ndio hawa our CSs, hao ambao wamesahau kilichoweka pale, kuangalia vitu kama wale ambao wanasimamia fedha, wale ambao wanasimamia vitu zingine tofauti tofauti. Na ukiangalia wakati ambao wamejihusisha na vitu kama siasa, wanakuja kusahau vitu ambavyo ziliwaweka pale, ambao inatufanya sisi tunaendelea kupitia magumu na magumu yanaendelea kuongezeka. Naam.
Ndio. Wito wako kwao ni upi? Wafanye nini waache siasa?
Iwapo ni siasa iliweka hapo, basi lengo lao linabadilika, na wakati ambapo lengo lako limebadilika, inafaa uchukulie nafasi, uchukulie, huwezi kuwa ukiangalia pande mbili, na wakati ambapo kuna pande moja yenye wewe unaona uko sawa, na wakati huu tunaona kwamba usawa wao hauko kwetu sisi kama wananchi, umebadilika uko kwao katika upande wa siasa. Na naomba kuwa waangalie hayo na warudi kwa ambayo wanaona wanaweza fanya, which is upande wa siasa. Watu waachie huku kwingine, tutafute ambao wanaweza kusaidia kusema kweli.
Nikurudishe kwa waziri wa fedha John Ng'ong'o Mbadi. Juzi tumemwona amewaalika wazee wa jamii ya Dholuo kwenda pale katika afisi zake za fedha kuzungumza nao kuhusiana na mustakabali wa siasa wa jamii hiyo. Wewe ni mmoja wa jamii hiyo pia, unajihisi kwamba ni sawa kwa waziri kuita jamii kuja kuzungumzia mustakabali wa siasa wa jamii yake?
Kwanza hata hafai kujihusisha na siasa jinsi ambavyo nilikuwa nimesema. Na pili, huo inaonekana kuwa amelalia pande moja ukijaribu kuangalia, kwa sababu kuna yale ambao waliongea ambayo yalikuwa mainly lazima aliwapea promises that upande wao mambo yatakuwa mazuri, which is amesahau pande zingine, kwa sababu ukiangalia wananchi wote wanamtegemea, si upande wa Dholuo ama upande mgani. So labda anatuonyesha kuwa wakati ni 2027 labda amejipanga kuwania kiti fulani, iwapo ni hayo, lakini asijiweke upande moja. Na pia kwa sasa tunamuomba wajitoe katika siasa.
Obare, tunapoona viongozi katika afisi za umma wanaalika mikutano ambayo inaonekana ni ya kijamii, ni ya kimirengo na ni ya kutetea vyama vyao vya kisiasa.
Kitu ya kwanza, Mheshimiwa Mbadi, Mheshimiwa Joho, Mheshimiwa Opiyo Wandayi, Mheshimiwa Oparanya wamesahau kile ambacho kiliwaweka kwa ofisi.
Usisahau na Ruku.
Na Ruku, CS Ruku. Wamesahau ile jambo lile ambalo liliweka kwa ofisi. Kitu ambacho kilifanya waingie katika hizo maofisi ni 2024 Gen Z uprising. Na kile kitu Gen Z walikuwa naomba ni accountability. Accountability, fighting corruption and the rule of law. Hawa wananchi ambao ni beneficiaries wa hii uprising ya kuitisha accountability Wamesahau kwa uwepesi sana. Wamerudi katika ile mambo ambayo ilifanya vijana wetu wakaenda kwa street. Na ukiangalia hapa nje, spirit imeanza kupanda, ile spirit ya 2024 imeanza kupanda polepole pole. Na Rais Ruto asipochunga, ile 2024 iliyofanyika 2024 itafanyika, na unajua tunaelekea katika uchaguzi. It will not be easy for him to contain that revolution. Na ukumbuke sasa hivi baba hayuko wa kumsaidia kustabilize serikali. So ni heri yeye ahakikishe kwamba mawaziri wake wanafanya kazi ile ambayo walichaguliwa, na ile kitu wale vijana waliitisha, accountability, fighting corruption na respect of the rule, the law ifuatwe. Na hiyo safari yake ya Singapore ile ambayo anatuambia inaweza timia pekee ikiwa hizo vitu tatu zitafuatwa.
Unadhani wanatekeleza sera? Nikupe mfano kama sasa hivi kuna malalamishi kuhusiana na uchimbaji wa madini kule eneo la Pokot Magharibi, kuna malalamishi kuhusiana na uchimbaji wa madini kule eneo la Marsabit, kuna shida ya ukiangazi ambayo iko chini yake Bwana Ruku. Kuna masuala ambayo yanafaa kuangaziwa kuhusiana na sasa hivi sera za fedha na nini na nini, lakini unaona wanajihusisha na siasa. Kwako wewe unadhani wameipa kipaumbele siasa ama wameipa mbele sera ambazo zinafaa kumsaidia Mkenya?
Mawaziri wa saizi wamepea siasa kipaumbele. Ndio sababu nimesema ukiangalia hapa nje ile spirit ya 2024 ya Gen Z imeanza kurudi. Watu wameanza kuona kwamba ile kitu ambayo walikuwa wanapigania haijatekelezwa. Na ukiangalia in as much as tunaelekea katika uchaguzi, mawaziri wetu wamesahau kazi yao. Kama the Ministry of Mining tunataka kuwekwa something like a cartel. Ndio hiyo shida umeona, because yule ambaye anafaa kushughulikia hizo masuala yeye ako busy, unamwona ako huko Siaya, ako Mombasa, anatutishia tu na inaitwa nini, Kiswahili mingi ambayo ina maana.
Siaya, Mombasa, Kiswahili mingi.
Sisi tunataka kwamba rais wetu, if he really wants us to believe hii agenda yake ya Singapore, wacha tuanze ile basic, tuanze kufuata sheria, tuanze kufanya ile ambayo ni ya muhimu zaidi. Kenya is a good country, we can be Singapore, but if only tunaweza fuata sheria.
Ryan, tumeona kwamba kuna sera nyingi ambazo zinafaa kushughulikiwa. Unadhani mawaziri hawa wameweka nini mbele? Kushughulikia wananchi ama wamejishughulikia matumbo yao ambayo yapo kwenye siasa zaidi?
Ni kwanza nilivyomsikiza Obare akisema kuwa rais aangalie CSs wake, mawaziri wake, nimeona nimekumbuka kuwa nilikuwa na ili wazo ya kuwa labda hao mawaziri wanafuata kile ambacho rais anasema na wanasahau wao wenyewe kutekeleza majukumu yao, jinsi ambavyo inaweka kwa nafasi ambao labda wanang'ang'ana kushikilia viti zao katika walipo
Obare.
Kwenye serikali.
kwenye serikali, ambapo wanaenda kujiunganisha na siasa ili tu kujiweka kujaribu ku retain the position yenye wako nayo. So na feel ni kama wanafaa vinye wanafanya hizi vitu kama kujiunganisha na siasa
Wanajilinda hadhi yao kwenye jamii.
naam, wanajilinda hadhi yao na wanasahau kuwa wanajiweka upande moja na wanasahau wengine.
Unadhani kuchipuka kwa Sifuna, Babu Owino na kundi la Linda Mwananchi limewahatarisha nafasi zao katika jamii?
Linda Mwananchi kabisa, kwa sababu ukiangalia hii mwendo ya Linda Mwananchi, kusema kweli imekuwa ikitetemesha their position katika nini tengo ambayo wamewekwa, kwa sababu Linda Mwananchi inashughulikia bado pia mambo kama haya ya fedha, wanaangalia jinsi ambavyo fedha yanatumika. Pia wamekuwa wakiweka pingamizi kwa usalama, jinsi ambavyo imekuwa ikidhoofika. Na ukiangalia mawaziri hawa, kuna wenye ambao wanasimamia kila tengo ambayo Linda Mwananchi wanaongelelea, kumaanisha kuwa Wameanza kuwekwa wazi katika jamii, na jamii the more wanawajua ndo pia jinsi ambavyo macho yetu yanafunguka na tunaendelea kuambia kuwa tunawaona.
Swali lilo hilo nilomuuliza Ryan Obare ni kwamba tumeamua kujitoa kimasomaso kuzungumzia masuala ya tunataka kiti cha naibu rais, tunataka kwamba Mlima Kenya uwe ama Mlima Kenya Mashariki uwe katika katikati ya mazungumzo. Hii ni kwa sababu wanahisi nafasi zao zimeanza kutishiwa na baadhi ya viongozi wanaochipuka ama baadhi ya viongozi wa upinzani ambao ni kinzani kwao.
Siasa iko hivyo, kila mtu lazima ujitetee. Ukiona ile position ambayo huko kuna mtu anaitaka, lazima pia wewe utoe masharti. Ndio sababu umeona Kindiki akisema yeye hajaogopa, lakini wale ambao wamemsurround wameanza kutetea kiti yake. Ukiangalia Oburu alikuwa amesema wataki kiti ya Kindiki, but kwa sababu katika siasa huwezi enda meza ya mazungumzo kama una kitu unataka. Oburu umeona wame raise stake, wanataka kiti ya deputy president. Katika hiyo mvutano hapa na pale, hivyo ndio una build momentum ya siasa. Na ile ambayo inaendelea ni I think ni momentum ya siasa wanajaribu kubuild so that the regions where they come from zinaweza shirikiana waone kama wanaweza unda serikali next.
Naam. Linda Mwananchi kuchipuka kwake kuna ishara gani kwa viongozi kama hawa ambao walikuwa wakisimama kwenye majukwaa, wao ndo wanasikika, sauti zao ndo zinaonekana kwamba bila wao kuzungumza basi chama hakijazungumza?
Linda Mwananchi, I'm sure hata president amechanganyikiwa. Opposition na government wote wamechanganyikiwa because ni kitu ambayo imetokea hawakuwa wana expect. It's like an emergence of another third force, a force that appears to be stronger than the opposition and the government. So lazima waanze kufikiria jinsi ya kucontain hii force. Umeona wakienda Kitengela mpaka wengine wakafikiria zile picha ni za AI, lakini ni watu walikuwa kule. Wakienda Kakamega, serikali ikamwaga askari kule wengi zaidi na magoons na marungu, lakini vijana wakafika kwa wingi. That hiyo inakuambia kwamba watu, kuna spirit ambayo ile movement iko nayo ambayo lazima mbinu itafutwe ya kucontain hiyo spirit. Na si spirit ambayo unacheza. Katika ile niliona Kitengela na ile niliona Kakamega, ni kama spirit ya baba iko kwa ile movement. Ilitoka kwa hiyo chama inaitwa ODM. Nilikwambia vile baba alienda, hii chama inaitwa ODM nayo ilienda pia. Wale ambao wako na spirit ya baba ni Linda Mwananchi.
Naam. Unaiangaliaje Linda Mwananchi, Ryan? Kwako wewe tu kama kijana, inakupa hamasa mpya ama inakupa mwamko mpya kwamba inawezekana?
Kusema kweli kuwa ukiangalia wakati ambapo baba alikufa, alafu chama cha ODM likakuja likaanza kusambaratika. Vijana wengi walikuwa before walikuwa wanaambiwa kuwa wachukue kura, na wakati baba alikufa, kusema kweli walianza kupunguza momentum huo. Lakini wakati ambapo Linda Mwananchi umeanza kukuja, Babu Owino na Sifuna na wenzao ambao wako nao, imekuwa ikiwapa vijana motisha. Wengi wao saizi ukiangalia wameanza kurudi kwenye siasa. Wengi walikuwa wamesema kuwa mimi hata nikikosa baba kwa ballot box next mnisahau.
Sifuna.
Lakini sasa ukiangalia Linda Mwananchi wameanza kutupatia kama hopes. At least sasa tunaenda kurudi kwa ile mbio yenye baba alikuwa anatupeleka nayo. So na hiyo ndio kitu ambao vijana wanataka, kwa sababu penye ile nguvu tulikuwa nayo kama watu wa ODM hiyo wakati ulikuwa unaonekana kuwa unadidimia, lakini of course lakini Linda Mwananchi wakati ambao umeanza kurudi, umeanza kukua, unaonekana kwamba ile spirit ya baba at least inaishi kwa kuna watu ambao wanaonyesha kuwa bado ipo, haijadidimia.
Kwa hivyo ni mtu wa ODM. Ndio. Nipate pumziko fupi. Nimejua sasa Ryan kumbe ni mwanachama wa ODM. Kwa hivyo tukirudi tutakuja kumuuliza kama anaridhika na uongozi wa chama chake jinsi ulivyo, ama hawa vijana ambao wameanza kujitokeza wapewe chama wakiongoze na wazee wakae huku chini wakipalilia ama wakiondoa magugu chini ya mchungwa. Tutarudi baadaye kuangazia masuala haya.
Karibu katika sehemu ya pili ya mazungumzo haya. Niko naye Augustine Omondi studioni ambaye itakuwa pia tukipiga siasa kuzungumza naye. Nataka nianze naye sasa hivi kuhusiana na taifa liko wapi, hususan baada ya kuchipuka kwa vuguvugu la Linda Mwananchi. Je, vuguvugu hili limeleta mtikiso gani katika taifa hili, Augustine?
Tunaweza sema taifa iko imara. Hiyo ni ishara tosha kwamba sisi ni nchi ya demokrasia. Demokrasia inaonekana wakati watu kwenye chama wanakuwa na maono tofauti kuhusu jinsi mambo inavyotaka kufanyika, ifanyike. Na ukijaribu kuangalia pale ODM imeweza kuleta ile msisimuko wa kisiasa yenye baba alikuwa nayo ile wakati kabla hakuwa ameaga. Na unapata pia ukijaribu kuangalia pia hiyo the United Opposition pia inajaribu kuleta hiyo msisimuko huo huo huo, na ukijaribu kuona tangu Sifuna wafanye mkutano hapa Kitengela, imebidi pia ile United Opposition sasa imeanza kutembea Kenya mzima. Tuliona walikuwa walienda mpaka pande ya Kisii, wanajaribu kuweka mizizi yao kwenye wako kwa siku tatu.
Wako huko kwa siku tatu.
Inamaanisha sasa wametoka kwa ile ngoma yao ya ile ya Nairobi ya kuzunguka hapa na pale, wajaribu kuona wananchi wanasema nini. Nadhani pia wanajiuliza swali, kama Sifuna anaweza ifanya hapa, anaweza aifanye Kakamega, sisi kama viongozi inawezekana. Inaonyesha kwamba sisi kama nchi tumeweza kuendelea kidemokrasia, na hata rais pia kuwapatia fursa waweze kufanya hizi mashughuli zao. Ingawaje tumeona ghasia hapa na pale. Juzi jamaa alikuwa anasema kwamba mahali penye kuna mchafuko ya tear gas, hapo ndio mahali penye baba yupo. Inamaanisha tunaweza kukua. So serikali inafaa ikuwe tuna some sort of patience na wanasiasa wengine, kila mtu aweze kuia wananchi wajue, kwa sababu uchaguzi ni mwaka ujao na safari ya kesho inaanza leo, so kila mtu tayari ameanza safari yake. Ndio kama watu watakuja kuketi chini. Kumbuka siasa yetu ukijaribu kuangalia jinsi zile vyama zimekuwa zikipewa uongozi wa urais, na maanisha zile vyama zinakuja pamoja, zinatengeneza muungano moja, inatengeneza chama kimoja, hiyo chama inatoa rais. So inamaanisha sasa hii watu wanaweza kujitayarisha kivyama, ndio ile wakati wa mazungumzo ya kutengeneza hizi muungano ikifika, inapata kila chama iko na sauti chake. Si kitu watu wa Kenya wanajiuliza, je, hiyo wakati ikifika ODM itakuwa ni ODM moja ama tutakuwa na ODM mbili? Kwa sababu ukijaribu kuangalia hii ODM ya vijana iko yenye mchipuko, iko na like organic following. Watu wameamua sisi tuko nyuma yako nyinyi kama viongozi. Na unapata ile ODM nyingine pia inajaribu kujikaza sana katika soko kuhakikisha kwamba wamepata the image ya ODM. But lakini sasa itabidi hata hii ODM nyingine iweze kufikiria juu ya kwamba sisi kama vijana lazima tupeane mwelekeo, because wasipopeana mwelekeo itakuwa ni vibaya sana jinsi inavyo. Unajua pale nyuma wote walikuwa nyuma Morara hata 100% wanasema Morara sisi tuko nyuma yako, wewe ndio solution yetu. Na ikakuja ikafanya nini? Ikapotea. Pale pia kumbuka kulikuwa na Kasmuel, wote wanasema Kasmuel wewe ndio sauti ya vijana, sisi tuko nyuma yako. Ikakuja ikafanya nini? Ikapotea. Maraga akatokea, watu wakasema Maraga sasa wewe ndio suluhu, wewe ndio Mungu amekutuma. Maraga sasa ukiona akijaribu kupiga kampeni yake yako na gari zake mbili, hakuna wananchi, hata mama mboga wasongi karibu. Matiang'i akuja, watu wakasema basi sasa huyo ndio Matiang'i, ndio kila kitu. Wakati Matiang'i ameingia kwa United Opposition, ile cheche ikakuja ikapotea. Sasa tuko na kina Sifuna, kina Babu na Orengo. Hii ni fursa sawa sana, inafaa waketi chini waone ya kwamba sisi tutaweza kuisitiri kinjia gani, kwa sababu 2027 ni mbali, si hapa karibu. A lot of things by June kutakuwa na maneno mingi. So mimi nasema kidemokrasia kama nchi tunaendelea vyema sana, na tunafaa tuendelee katika huo mkondo huo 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 mpaka 2027.
Wamechukua pumziko la Ramadhani sasa hivi Obare. Unadhani wataendelea wacha niuite moto na simaanishi moto hai, wataendelea kuuacha moto wao wake na usiwekwe majivu ukazima?
Unajua Yeri, nataka kukuambia mimi ni, katika ujana wangu nimeenda maandamano yote na rali zote za baba. Sikuwa naenda huko kwa sababu ya baba. Nilikuwa naenda huko kwa sababu ya idea ile baba alikuwa anasimamia. Fighting for democracy, fighting for, yes, the ideology that baba stood for.
Ideolojia.
That ideology that baba stood for iko katika mrengo wa kina Sifuna. Sisi hatufuati Sifuna, sisi hatufuati babu. Sisi tunafuata hii idea ambayo baba alituachia. Hii idea, nimeona hii the other side ya ODM wanasema wanataka power. Mwenye anasema anataka power, ukimwangalia he inspires nothing. Mzee Oburu, he inspires nothing. Anataka power afanyie nini? Unaona?
So sisi wale ambao tunafuata kina Sifuna, wale ambao tunaamini kwamba Sifuna ndio kiongozi ambaye tunataka, ni ile idea ambayo baba alikuwa nayo, kwamba wewe unaweza kuwa na maoni yako, mimi nikuwe na yangu, lakini sisi sote tubaki kuwa Kenya. Na ndio sababu unaona watu wengi wamefuata hii spirit ya Sifuna. Sisi si Sifuna tunafuata, tunafuata spirit ya baba. Na hiyo spirit ya baba inaonekana iko kwa Sifuna na babu. Hata tukitupiwa tear gas tunasema zima hiyo kitu, tunasonga mbele. Ndio sababu unaona watu wako hivyo. And I believe hata baada ya Ramadhani kuisha, wakienda Mombasa utaona ile spirit bado iko. Sababu we believe hiyo ndio njia tunafaa kutembea.
Gen Z, unaangaliaje hii joto la siasa, hii mshawasha, wataiendelea kuiweka vipi hii momentum ambao wamewasha?
Kuna wakati ambao uko promising, na ukijaribu kuangalia kama alivyosema kuwa wajatupea msimamo wao kuwa 2027 tunaenda kuwa wapi kama mwendo wa Linda Mwananchi, kwa sababu kwa sasa wanatuonyesha kuwa kuna mahali ambapo tunaelekea, lakini ni njia tu, bado hatujaona ile light at the end of the tunnel ambao tunafaa kujua pale ndo tunafaa tufike, na iwapo tunafika pale tunafika na nani, nani atakuwa kiongozi wetu mkubwa, nani atakuwa nani atakuja asimame kama naibu wa kiongozi wetu mkubwa ambao unajua naongelea rais.
Rais, bila shaka taja tu rais na naibu rais, usiwe na uoga.
Naam. So wamekuwa promising kwetu, lakini kwa sasa kitu ambacho tunataka kujua ni tunaenda kuongozwa na nani mwishowe. Tunaenda kupewa uhuru wetu, tunaenda kuonyeshwa na nani? Ule ambaye anatufikisha pale mbele ni nani? Kwa sababu ukiangalia pia chama cha ODM jinsi ambavyo wamebaki kama chama cha ODM, wanatupiga vita kidogo wakati mwingine wako na sisi. Pia ukiangalia chama zingine za upinzani na pia serikali yenyewe imekuwa pia ikitupiga vita, kwa sababu ukiangalia kama masuala kama vifo kufanyika kutokea Vihiga kulikuwa na kijana ambaye alikufa, Kitengela kuna kijana pia amekufa. Na ukiangalia pia tukisikiza jinsi ambavyo tunaambiwa kuwa goons wamekuwa wakitumwa, kwa sababu ukiangalia vijana wale ambao wamekuwa wakikufa wajakuwa kufa kwa mikono ya serikali, lakini wamekuwa kufa kwa mikono ya wananchi wenzao ambao ni goons ukweli. Na pia serikali inahusika kwa sababu serikali ndio ambao wanafaa kuwa wakiangalia masuala ya wananchi ambao wanaenda kwa, iwapo ni maandamano, iwapo ni mkakati yote ambao wanaenda, inafaa kuwa wanaangaliwa. Na ukiangalia pia tumekuwa usalama wetu hujakuwa mzuri, which is negligence kutoka kwa serikali, na pia magoons ambao wanalipwa inakuwa ni mbaya.
Akizungumza Siaya, kiongozi wa chama chako ambacho umekubali unakifuata na kukitii cha ODM, alisema nyinyi waasi ambayo pia umeenda kwenye waasi bado, mkihame chama mutafute chama kingine kama hamkubaliani na uongozi wa chama. Unadhani kuondoka kwa Sifuna, Babu, Osotsi, Orengo kutaiacha ODM ikiwa vipi? ODM ya Oburu na Joho na Wanga.
ODM inasema kuwa wao wanataka tu kiti cha DP, hiyo ndo wanataka kushikilia zaidi. Kusema kweli, DP ni kiti ambayo hata Raila hakuwahi sema kuwa anaitaka wakati alikuwa yeye ndo anasimamia chama cha ODM. Raila Amolo Odinga amesimamia kiti cha rais miaka ngapi? Na hakuna mwaka ambao amekuja akasema kuwa sasa huu mwaka mimi nataka tu kukua naibu wa rais, mimi nataka kushikilia tu ambaye ni rais, nataka tu kumshika mkono asimame tena ili nikuwe na yeye mwaka huu tupate hii kiti ya naibu wa rais.
Mara tano.
Raila Amolo Odinga amekuwa akiona vitu ambavyo zimekuwa zikifanyika katika uongozi na anataka kuyarekebisha, na kurekebisha atayafanya aje? Huwezi ukayarekebisha iwapo yeye ni naibu wa rais. The only way anaweza kuja akayarekebisha ni iwapo anasimama rais. Na ndio maana tunasema the spirit of Sifuna lives in the spirit of Raila lives in Sifuna.
Lives in Sifuna.
Ndio hii tumeanza kuiona. Ndio maana nasema pia tunataka kuona mikakati ya Sifuna, kwa sababu inavyoonekana wametoka ODM ama bado labda kuna
Wewe ungependelea afanye nini?
ningependelea kwanza uliuliza kuhusu upande wa nani, Oburu Odinga. Ningependelea Oburu Odinga akuja jue kwanza Vijana hawa jinsi kuna zile mambo ambayo baba alikuwa ameshasema kuhusu kina Sifuna, Babu Owino, na ukweli kuwa kuna watu ambao ODM wengi sana wanaweza wakasimama rais in an honest way. Na iwapo Oburu Odinga anaweza akaangalia swala hili, ajaribu kuangalia iwapo hawa vijana kulingana na vile tunasema, ya labda anaona tunasema kuwa the spirit of Baba lives in Sifuna ama nini, iwapo anaweza akayaangalia, aache huu mwendo wa nini wa kutaka naibu wa rais na nini, akuwe tu na kile kipawa ambao baba alikuwa anataka peke yake, itatusaidia sana kama wananchi, kwa sababu hataki pia kuacha ODM, na ODM imekuwa na sisi.
Bila shaka.
Ama tujenge ODM iwe mbili.
Wacha niende kwa jirani yako, kama wewe ni wa Siaya, yule itakuwa ni wa mahali Migori ama Kisumu. Augustine, kumradhi kwa kuweka katika maeneo hayo ya kijamii, lakini tumeona ODM ni sasa hivi imegawanyika waziwazi, mpasuko unaonekana. Kuna Linda Mwananchi na kuna Linda Ground. Linda Ground imesema nyinyi Linda Mwananchi kwa sababu hamusikizi chama, ondokeni katafuteni chama chenu. Hiyo ndio itakuwa ni suluhu kwa Sifuna ama itakuwa ni mwisho wa kile chama walichosema kimebaki na miezi 6?
Hiyo ndio itakuwa ni mwisho. Ile chama ilikuwa imebaki na miezi 6, kwa sababu unajua ndio ukuwe kiongozi wa chama lazima kuna taratibu ya wewe kuwekwa kuwa kiongozi wa chama. Ukijaribu kusikiza kina Sifuna wanasema sisi hatuna shida na kiongozi Oburu Odinga, lakini tuko na shida jinsi alivyopewa uongozi wa chama, kwa sababu ndio hii chama iweze kusonga mbele. Jinsi kama baada ya baba kwenda, lazima wangeitafuta very young vibrant kiongozi pale kwenye chama, hata wangepatia hata Otiende Amollo kukuwa party leader aweze kuongoza hii chama katika njia inayofaa. Unajua, inafaa ujiulize swali ya ile wakati baba anaenda AU kutafuta ile kiti, nani aliwachia kiti ya nani aliwachia chama? Aliwachia Anyang' Nyong'o.
Anyang' Nyong'o ndio.
Anyang' Nyong'o huyo yuko wapi sasa? Yuko wapi? Hatujamsikia, hajaongea chochote, hajasema kama kuna kina Babu, hajasema kama kuna kina Oburu Odinga. Na hawa ni akina nani? Kwa sababu ukisikia pale katibu wa chama alikuwa alisema pale nyuma kwamba hata hii rasilimali inayotumika si ya chama. Inamaanisha hata kina Oburu Odinga inaweza kuwa wao si signatories wa hii chama cha ODM. Na tukijaribu kuangalia pale, hata Oburu Odinga hakukuwa one of the deputy party leaders wakati baba alikuwa hai. Swali ni ilikuwaje akakuja akakuwa party leader? Alipitia njia gani na nani waliweza kumweka pale? Inamaanisha wale watu ndio cartels wenye wameweza kuchukua chama wako nayo, wanakimbia nayo bila kufikiria chama yenyewe. Kama waweze kusikiza vijana, na hii siasa tunao kwa sasa ni ile siasa yenye vijana watakuwa na sauti sana katika uchaguzi. Itabidi hii ODM iweze kukufa ama iweze kumezwa na UDA, na itakuwa ni jambo mbaya sana kwenye aliyekuwa former Prime Minister mwenda zake Raila Amolo Odinga, kwa sababu yeye hakuna hata siku moja alisema kwamba sisi tunawania kiti ya naibu wa rais. Hapana, yeye alikuwa anataka urais. So kama wale watu wamebaki wanasema kwamba wao ndio wanaongea sauti ya Raila na Raila hakuwaitaka kiti ya naibu wa rais, inamaanisha ni hesabu mbaya. Pia akina Sifuna pia itabidi waweze kufikiria, kwa sababu wakitaka kubaki na ile ODM yenye watu wanafuatilia. Na kumbuka sasa watu wanasema the spirit of Raila Amolo Odinga iko ndani ya kina Sifuna. Na unaona pale pia kuna James Orengo ameweza kujikaza pale, hajaweza kusema anataka kiti gani yeye kama gavana wa Siaya. So itabidi wale waweze, kwa sababu ile wakati wataamua wanatafuta because unajua watu wanaweza kukufuata leo, lakini usipowapatia mwelekeo watarudi nyuma. Kutafika wakati atauliza kwamba tafadhali mtuambie kama tukiita leo NDC yenye mna sasa wanataka NDC iweze kuitwa. Wao akina Sifuna, Babu na Orengo wanataka position gani kwenye NDC? Lazima watuambie. Kama wanataka party leader lazima waseme kwamba sisi tunataka, tunaenda NDC, tunataka party leader, mtupatie sisi. Babu pia lazima seme mimi nataka nikwe, but tayari Babu naye amesema anataka party leader. Sifuna hajasema kama anataka nini party leader. Je, Sifuna anakubaliana Babu kukuwa party leader? Haijaweza kuzungumziwa. Inamaanisha tunaweza fika pale kwa NDC waweze wakose kuwania zile cheo vyeo zenye zinatakikana zenye wao tunataka wapewe, Warudi pale chini wapewe hizi ndogo ndogo tena wakuje kutusumbua. So lazima waweze kuketi chini kama viongozi wasema kwamba sisi tunataka NDC iweze kuitwa na hizi ndio zile nyadhifa sisi tunataka kwenye chama. Ndio sasa watu waweze kuamua tusonge mbele. Na pia itakuwa ni vyema sana kwa ODM kukuwa na kiongozi, a very young vibrant leader mwenye aweza kuisukuma isonge mbele, kwa sababu jinsi inavyoenda kwa sasa ni ODM imeweza kupunguzwa kama chama cha Nyanza. Rais anaisukuma ikuwe ni chama cha eneo fulani yenye umesikia lazima iende kwa Oburu Odinga. Ukijaribu kuangalia viongozi wenye wamezunguka pale Oburu Odinga, wengi wanatoka pale. Sasa kujaribu kuangalia watu kama kina Osotsi, hata mwana waliweza kutolewa kwa chama, na wao ni viongozi wa chama. Inamaanisha kuna mtu mahali anataka kumaliza ODM kabisa. For the 20 years yenye ODM imekuwa in operation, kuna mtu anataka kuimaliza kabisa, na hiyo ndio mtu aimalize, lazima ndio unasikia kwamba wale watu hawezi kuwa na sisi katika chama, nyinyi muweze kuondoka. Wakati mumeondoka, definitely hawataenda kuform another ODM, wataenda kutengeneza chama kingine yenye inakaa kama ODM. Inamaanisha ule mtu atakuwa ametimiza ile nia yake ya kuwa ODM. Itabidi ka party leader wa sasa aweze kuketi chini na other leaders yenye wako na dissenting opinion, si kuwafukuza. Wale ni vijana na wako na sauti ya wananchi. Nakumbuka wanaita mkutano, watu wanakuja bila kulipwa. Umeona, bila kulipa, the organic funds wanakuja pale, ingaje watu wanaweza kupoteza maisha, na hiyo ni kazi ya serikali kuhakikisha kwamba watu hawajapoteza maisha katika hizi mikutano. Akisha ameta vijana wote pamoja, watu waweze kuketi chini. Oburu hata miaka yake sasa imeenda sana, miaka yake imezidi, na ODM pale kuna wale vijana wenye wanajua kwamba wako sovereign. Na mimi nimekupatia mfano tosha sana. Tuko na pale akina Otiende Amollo yenye pia ni deputy party leader, wale tuko pale na akina Wanga, tuko pale na Gavana Joho yenye tayari baada yuko kwa serikali. Nakumbuka wale many CS yenye wako kwa hii serikali yenye wale, kumbuka wakati wali join CS, baba akiwa hii serikali, baba akiwa Dubai, baba ni kama hakuwa amekubaliana na wao. Nakumbuka baba pale alikuwa anasema kwamba wameingia kwa hii serikali in their normal capacity, their personal capacity, ingaja alikuja akawa embrace baadaye. So inamaanisha hata wale watu wenye wanapigia ODM kujoin serikali, wenye wako katika serikali, wanaifanya against the baba's will. So itabidi party leader aweze kuketi chini na viongozi wengine wote watafute njia mwafaka ya kuweza kutengeneza ODM isonge mbele. Na hii pia inafaa ijulikana kwamba hii si wakati wa kusema ya kwamba sisi tunataka kuungana na nyinyi. Wakati wa kuungana bado, wakati inakuja pale mbele ya kuungana. Na kama inaweza kuwa ni akina Oburu Odinga wanataka deputy president, that is the smallest seat wanaweza, that's a very ceremonial seat katika hii nchi yenye haina nguvu, haina chochote. Wakati watu wengine wanazungumza waweze kupewa more CS, waweze kupewa more CS, waweze kupewa more PS katika hii kwa serikali yao. Wao kama wanaanza kuwa wanataka deputy, nakumbuka hii serikali iwezi wapatia deputy president kwa sababu hiyo ndio peke yake tikiti na matumaini yenye rais amebaki nayo pale Mlima Kenya. Ukiweza kutoa hiyo deputy president pale Mlima Kenya, hawezi pata hata kura hata moja. Sasa hawezi dhubutu kwamba wewe Kindiki kaa kando, haiwezekani. So itabidi the party leader aweze kukaa chini, awe kama amechoka, watu waende pale kwa NDC na si ati kama amechoka, amechoka.
Si kama amechoka. Amechoka.
Wananchi wanasema, na si ati inaonekana ya kwamba amechoka, kwa sababu kama unaweza kuwa unazungumza na uwezi kumbuka hata vitu unasema, inakuwa ni vigumu sana. Anatia party katika hali ya aibu, na hiyo hali ya aibu inapatia vyama vingine hata United Opposition nguvu na hata serikali nguvu. So itabidi not unless sasa anatafuta kitu kingine, itabidi party iweze kukaa chini ikita NDC iweze, na kina Sifuna pia watu waambie wanataka kama ni party leader waamue, si tuko nyuma ya Orengo, Orengo apewe fursa ya kuweza kuongoza chama na chama itaenda mbali. Na pia itabidi pia tunaomba sana gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o aweze kujitokeza sema yeye kama mwenye aliwachiwa chama wakati baba alikuwa ameenda UC ako pande gani na ana support nani. Na
Mnamtaka Anyang' Nyong'o hajafanya nini? Mwenyewe anamaliza muda wake wa kuhudumu kama kiongozi wa Kisumu, bakia na miaka yake miwili. Yeye siasa labda ameamua anaziasi sasa baada ya miaka.
unajua wakati baba alitoka hapo, wakati baba alikuwa anaenda AUC katika hiyo hali yake akiwa gavana, baba alimwachia chama.
Ndio.
So inamaanisha baba hakuachia ndugu yake Oburu Odinga, hakuachia Orengo.
Obare naona anataka kuchangia.
Nataka kukubaliana na ndugu yangu. The reason as to why tunasema Anyang' Nyong'o atoe sauti yake. Anyang' Nyong'o ni baadhi ya waanzilishi wa chama cha ODM, wale ambao ni dream bearers wa chama cha ODM. Kina Oburu, vile nilivyotangulia kusema, Oburu doesn't inspire anything as a party leader. And even his communication and what is the Linda ground is communicating, it doesn't resonate with the common mwananchi. That is why you're seeing people flock to Sifuna and Babu's rallies, because they are communicating the true feeling. Jambo lingine na chama cha ODM, hii mambo ya kusema eti waingie negotiations before elections, baba hakuifanya kitu kama hiyo. Baba alikuwa anaenda Chama inatafuta wabunge, chama inakuwa na numbers, ndio baadaye baba anaingia kwa serikali. Hakuna serikali baba hajakuwa, lakini alikuwa anatafuta kiti, anakuwa na bargaining power, ndiye anaingia kwa serikali. Huyu yenye Oburu anasema tunataka power, anataka power, hata sauti yenyewe imechoka. You don't expect President Ruto to take ODM seriously as it's currently constituted without akina Babu na Sifuna.
Bila shaka, acha nichukue pumziko fupi. Mwanachama mmoja wa ODM anahisi kama ni munaingilia sana chama chake na sijui yeye yuko pande gani, lakini kuna swala moja limejitokeza. Je, Sifuna, Babu Osotsi na Siaya gavana yule Orengo wanatupa ideolojia gani? Ama tu watafuatwa kama upepo na baadaye upepo huu utayumba, litakuwa vumbi ambalo wananchi watasalia hawana chochote. Ideolojia wanayoiuza kwa wananchi ni ipi? Takuja kusikia kutoka kwa wachanganuzi hawa baadaye. Tupate pumziko fupi. Dakika 20 za mwisho za mazungumzo haya, tukizidi kudadavua masuala yanayofungamana na chungu ambalo linaonekana katikati lina mpasuko mkubwa ambao iwapo utaendelea hivi unamfaidi nani? Je, Rais William Ruto anapoona kuzinduka kwa Linda Mwananchi kuna maana gani kwake yeye katika azma yake ya kurudi Ikulu mwaka 2027? Obare.
Siasa ya mwaka 22 na 20 na yes, itaanza kuonekana kuanzia mwezi wa 8.
2027.
Hata wale ambao wanadhania ni marafiki wa rais, wengi wao wataruka waingie opposition. Hata hao wengine wenye kwa opposition utaona wameruka wameingia kwa rais.
Kwa rais.
Kwa hivyo saa hizi ile kitu inaendelea ni kila mtu anajaribu ku create space yake katika siasa. Babu anajaribu ku create niche yake, Sifuna na hao watu wote. Unajua baba alikuwa amezuia vitu mingi. Baba alikuwa amezuia sauti nyingi. Alivyoondoka, saa hizi siasa ni soko huru, kila mtu ako na mdomo, sababu hakuna mtu atamnyamazisha. Niliona juzi Joho akijipiga kifua eti mwenye anataka kutoka ODM atoke. Joho si baba. Baba angesema hivyo na watu wabaki. Leo hii ukiambia Sifuna atoke ODM, atatoka na watu wengi sana. Ukiambia Babu atoke ODM, atatoka na watu wengi. Na maana umeona kuna key figures, political figures ambao wamenyamaza. Hata gavana wetu ambaye amekuwa proponent sana wa ODM kwa wiki mbili amenyamaza.
Hazungumzi sana.
Amechanganyikiwa ingie Linda Mwananchi ama Linda Ground. Hata yeye najua anapiga hesabu. Ikiwa ODM inataka ku survive, lazima mazungumzo yatafanyika between Linda Mwananchi na Linda Ground. Bure hivyo ODM haitakuwa na haitakuwa na nguvu.
Inaibua swali fulani hivi. Viongozi walio mamlakani ambao walikuwa wanashikilia koti la Raila Odinga, ambao walikuwa wanajua hesabu zao chini ya chama cha ODM zimeshakamilika, sasa hivi wako wapi?
Yes. Wengi wataoshwa. Wengi wataoshwa na wananchi. Unajua kama Luo Nyanza, ukiwa na ticket ya ODM, wewe hata hakuna haja ya kufanya campaign. Kisii kwetu leo hivi vile ninavyoongea, hakuna ODM. Hakuna ODM, hata gavana wetu na ODM hatubui. Last election alifanikiwa kupata 10 MCA au 45. In this coming election ODM haiko Kisii. Hiyo ni region moja. Ukienda Western ukiangalia body language ya Oparanya pia ni kama wanajipanga. Wapwani pia watajipanga. So ODM wasipokaa wajadiliane, wapate party leader mwenye ana inspire, hiyo chama iko itaisha.
Obare, kumradhi, Augustine, kwa uchache tu, hao viongozi ambao wamekuwa mamlakani na walikuwa wanajua kwamba hesabu yao imekamilika, wako wapi sasa hivi? Yaani hesabu zao zimechanganyikiwa kwa kiwango gani?
Ukijaribu kuangalia viongozi wengi wao sasa tayari wameanza kufanyia wananchi kazi because wamegundua kwamba ule mtu wa kuinua watu mkono sasa hayupo. Hata wale watu wenye wamebaki hawana nguvu ya kusema kwamba wewe Suleiman wewe umetosha, haiwezekani. So wananchi sasa wanaangalia, wamerudi kwa wananchi wahakikisha kwamba wamewafanya, wasipowafanyia kazi Utapata viongozi wengi katika ODM hawataweza kurudi pale kwa sababu wengi wao walipigiwa kura kwa sababu ya heshima ya Raila Amolo Odinga. Na tukienda pale upande wa magharibi utapata ya kwamba jinsi tulikuwa tunasema hapa, unajua pale Winnie alisema, aliambia rais nipange, mimi nimesharudi nipange, ona venye utafanya mambo yangu. Rais katika hali yake utapata kama mhula yake inaenda kuisha, atatafuta hata ile position alikuwa amepatia Oparanya achukue apatie nani? Apatie Winnie, kwa sababu kupoteza Oparanya kwake si kitu ya maana sana, kwa sababu tayari ako na Moses Wetangula, ako na Mudavadi pale Western, ako na watu wake, watu wako pale, watu wake pale Western. Na njia nyingine pia kumaliza ODM kabisa pale Western ni kuhakikisha kwamba amechukua that position ya CS. Ndio watu wakasika wasema hapana, hii ndio Raila alituacha, ametupatia hii fursa. Sisi ODM tunafanya nini? Tunatoka, kwa sababu watachukua hiyo position wapatie Winnie pale kweni. ODM imefanya nini? Imeweza kunyang'anya watu wao. So Western yote itafanya nini? Itatoka. So itabidi ukijaribu kusikiza viongozi wengi wao sasa hivi wamerudi pale kwa ground, wanafanya kazi kwa bidii. Wale wenye wanataka kurudi kama hata juzi nilikuwa nasikia jana Passaris akisema kwamba sasa tena yeye hataki women rep.
Nataka Makadara.
Ya anataka Makadara. Ile Makadara hawezi pewa kwa sababu hata wakati amekuwa pale women rep hakuna kitu ameweza kufanya. Hao ni wale watu baba alikuwa anasema wewe umetosha, tutakupatia wewe kura, unaweza. Na hata huyu Sifuna huyu mwenye unasema huyu ni baba kusema Sifuna tosha hapa Nairobi, kwa sababu wakati alienda kujaribu pale Kanduyi haikuwezekana, ilibidi amekuja amepewa hapa Nairobi kwa sababu ya heshima ya baba. So hii baba kutokuwepo katika siasa yetu inaenda kufanya viongozi wengi wenye hawako wanafanyia wananchi kazi waweze kurudi nyuma na hawatapata kura. Na wananchi pia inafaa ikuwa wachukue hii fursa waweze kujua. Kwa nakumbuka na nilipenda kitu sana rais aliweza kufanya juzi akiwa pale JCM. Kulikuwa na mama anaitwa mama nani? Anaitwa mama this lady from the MP from Thika, anaitwa mwenye anataka gavana ya Kiambu, anaitwa, kuna jina
Alice Ng'ang'a. Alice Ng'ang'a.
Ni Alice Ng'ang'a.
Alice Ng'ang'a.
Alice Ng'ang'a na Wamatangi. Umeona wakiwa pale church. Ulisikia kitu rais alisema? Alisema si tuko na gavana hapa, na tuko na Alice Ng'ang'a hapa. Na ikakuwa ikaleta confusion because watu walikuwa wanajua kwamba rais ataweza kuegemea pande moja. Inamaanisha, na akasema kwamba kama hii kazi imeharibika ni nyinyi viongozi ndio mnalaumiwa. Sasa inamaanisha rais mwenyewe ameweza kufanya kujiondoa. Inamaanisha hiyo kitu ita apply in all political parties. Kama hujafanyia wananchi kazi, kama 2027 wananchi wataweza kuamua. Na wananchi pia this time round, jinsi tunaona siasa yetu inakuwa, isije ikafika hiyo wakati, isije tukaweza kugawanyishwa katika line political na tribal lines. Anasema hapana, huyu si mtu wetu, huyu si mtu wetu. Tupigie wale viongozi wenye wameweza kufanya kazi kura. Wale wenye hawajaweza kufanya kazi wacha warudishwe nyumbani, kwa sababu hakuna fursa nyingine. Na hii 1000, na mimi unajua ukikuja kuketi chini vizuri unapata saa zingine si viongozi ndio watu wa kulaumiwa, wapiga kura ndio watu wa kulaumiwa. Kwa nini? Wapiga kura wamefanya siasa imekuwa very very expensive. Kwa nini? Unapata kwamba mimi leo nikitaka kiti ya hapa, amwezi, utaangalia nimekuja na nini. Kama nimekuja na 500 huwezi nipatia kura yako. Kama kuna mtu mmoja amekuja na 1000 anaweza pewa nini? Apewe kura. So wananchi pia wajue kwamba wasije wakakubali pesa. Wacha wapige viongozi kura kulingana na ideologies yenye itaweza kuwasaidia. Na kama wao wananunuliwa na wanasiasa wanatumia pesa mingi sana kuwawia, inamaanisha mwanasiasa akiingia pale kwenye uongozi anatumia fursa kurudisha ile pesa yake yenye alikupatia wewe umpigie kura, kwa sababu anaona kwamba alinunua hiyo uongozi na hiyo 1000. So come 2027 wacha tukue na muonekano mwingine kama Wakenya, tuseme kwamba sisi hatuchukui pesa kwa mwanasiasa yote. Wacha wanasiasa wakuje wauze manifesto, sisi tutawapigia kura based on ile interest wako nayo kwa zile the issues tutakuwa nayo kama wananchi.
Ryan, umeniambia kwamba tunawafuata Sifuna, Linda Mwananchi. Unadhani hadi kufikia sasa wamekupatia ideolojia yoyote ambayo unaishikililia ukisema nitampigia kura kwa sababu ameniambia atanipunguzia gharama ya chuo kikuu ambapo nilipo sasa?
Kile ambao wamesema tu ni machache, kama tu gharama ya ambayo ni uchumi, na mengine machache ambayo hayahusiani haswa na siasa, ambayo siasa ndo hata hii gharama ipungue, lazima tujue unasimama wapi, ili tujue utatusaidia hapa kwa gharama hii, utatusaidia kuipunguza namna gani. Lakini wamekuwa bado tumekuwa tukitembea, hiyo ndo jina nitatumia. Tumekuwa tukitembea tukitafuta, ni kama bado tunatafuta numbers ama tuna confirm kama Tuko na numbers kweli. Hiyo ndo vitu ambavyo tumekuwa tukifanya. Na pia ukiangalia upande pia ya watu ambao tuko nao, tuko nyuma yao, wengine wetu tumekuwa pia ni kama tunasahau zile shida ambazo tumekuwa tukipitia kama wananchi. Ukiangalia 2024, kile ambayo ilitufanya tukarudi kwa street tukiwa na maandamano. Ukiangalia 2025, there is this one time pia, ama ni two times tulikuwa bado kwa street juu ya maandamano. Wananchi tumekuwa watu wa kusahau haraka, tunasahau ni nini ambayo ilifanya tukakuwa pale, vitu ambazo tulipitia 2024, wale vijana ambao walikuwa tukiwapata wengine kwa dump sites, wengine tunawapata wapi. If at all Wakenya tunaweza kuwa tuna uwezo, tukumbuke tu vitu kama hizo ndogo ndogo ambazo zilikuwa zikifanyika, na tuone, tuanze haya ndo sasa vitu ambavyo kina Babu, kina Sifuna waanze kuambia Wakenya kuwa kuna kitu ambayo Wakenya wanajaribu kufanywa wasahau. Kuna vitu ambavyo Wakenya wanajaribu kuonyeshwa kuwa zikufanyika. Sasa kuna picha mpya ya pale ambapo tunaambiwa kuwa tunaelekea. Unaona? So Wakenya tunaonyeshwa future yenye ni picha tu, si mikakati ya kutuonyesha oh, hii future ndo tukue nayo, tutafanya hii na hii, ama pia inakuja kwa maneno, haikuji kwa vitendo.
Kwa vitendo. Ndio.
So tunadanganywa kwa wananchi, tunafanya tu kusahau kile ambacho kinaweza kufanya tukue mahali tunataka. Na pia viongozi wetu wakiamua kutumia vitu kama hizo, kina Babu na Sifuna waanze kutuonyesha kile ambacho wanataka tu, ambacho baba alikuwa tu anataka all along. Wakiamua kufuatilia mikakati hayo hayo, hakuna venye, unajua ODM, hakuna venye itarudi kwenye ilikuwa, kwenye inakuwa.
United Opposition iko pale kwenu Nyamira, Kisii katika siku hizi tatu zijazo. Inaleta ujumbe upi? Manake tulipoanza tuliona kwamba Augustine alivyosema imebidi wachangamke walipoona Linda Mwananchi imeanza kuingia katika baadhi ya miji. Unadhani kuamka kwao sasa hivi kuanza kuzuru baadhi ya miji kwa wakiwa kama pamoja itabadilisha msimamo wao na taswira yao kwa wananchi?
Sikubaliane nao eti wameamuka sababu wameona Linda Mwananchi. Kina Rigathi wamekuwa wakifanya mikutano yao, na hii ni continuation ya ile mikutano ambao wamekuwa wakifanya. Kitu ambao nafurahia na vile wameanza kutembea pamoja. Unajua kitambo kulikuwa na speculation that hawatashikana pamoja. Hii kutembea pamoja imeonyesha nguvu kubwa sana. Kama jana uliangalia TV wakiwa Bomet wakiteremka hivyo kuja Kisii, ilionyesha mahali roho ya wananchi wa Kisii iko.
Bomet.
Kama kule Kisii kwetu, gavana aliweka vijana wengi sana, vijana karibu 2,000 eti wasimamishe huu mkutano, na nakwambia ilikuwa walikimbia hata yeye sidhani kama anaweza sahau. Inaonyesha kwamba wananchi wenyewe wako tayari kwa huo uongozi. Rigathi Gachagua ule ambao watu wamezoea eti yeye ni mtu wa mlima, ile reception alipata kule Kisii, najua wengi wameshtuka, sababu hakuna mtu alishangiliwa zaidi kuliko Rigathi Gachagua. Ile kitu tunaomba United Opposition, wale wenye tuko huko, ni kwamba washikane na hiyo kitu wanasema eti hawezi toa Ruto kwa uongozi, wanasema power is with the people. Wananchi ndio wenye nguvu.
Ndio.
Hakuna mtu ako na nguvu ya kuweka rais, ni wananchi. Ikiwa tutashikana vile wameshikana saa hizi, tushike Western, tushike Mount Kenya, tushike Ukambani, Rais Ruto atakuwa kwa shida. Kitu nilikuwa nataka kuongezea kwa ndugu yangu ambaye alikuwa amesema about what Sifuna presents. I have listened to Sifuna na nimesikiza Babu pia akiongea, but I will go with the Sifuna. Sifuna ana advocate kitu inaitwa constitutionalism and respect for the rule of law. As a country, we cannot progress if we do not respect our laws. And that is what Sifuna is pushing for. When you have people being killed, the Gen Zs were killed, there is no accountability. You have goons being guarded by police, there is no accountability from the police force. That is what Sifuna is against, and that is what Baba was against. Kitu ingine nimeona hiyo mambo ya goons, na nataka kuongea na PS wa Interior. 2027 is next year. Hiyo uchaguzi utakuwa na joto jingi sana.
Na hili joto limeletwa na Ministry ya Interior. Ikiwa vijana watapewa nguvu ya kupiga wapinzani, nataka kuambia kwamba Bwana Raymond hatakuwa na nguvu ama uwezo wa kusimamisha chaos atakazoona 2027. Kama kule Kisii assembly ambapo tunakaa, vijana wanaingia wanatoboa magurudumu ya magari ya ward representatives, wanatoka. Tunaripoti kwa askari, no action. Tunaandika mpaka kwa huyo PS, no action. Tunaandika kwa IG, no action. Kitu ile imebaki na ile yenye uliona jana Kisii ni wananchi kujilinda. Na nitakwambia wananchi wakianza kujilinda, hata serikali yenyewe itakuwa na nguvu. Serikali inakuwa na nguvu kwa sababu wananchi wamedonate your power to them kuwalinda. Wakiacha tuanze kujilinda, wao wenyewe watakuwa na nguvu.
Odhiambo, kwa dakika mbili tu, manake muda pia umekamilika, swala la ukosefu wa nidhamu katika uongozi unalizungumziaje?
Swala la ukosefu wa nidhamu katika uongozi.
Ya hususan kama sasa unaona kuna vurugu katika siasa.
Naam. Swala la ukosefu wa nidhamu kwa kweli, hiyo ni swala ambalo linaumiza wananchi. Na wakati ambapo mtu mwanasiasa au mtu yote katika tengo lolote la serikali, iwe ni CS, iwe ni wapi, wakati umewekwa hapo, lengo lako la kwanza ni sura ya mwananchi. Huo ndo ambao unafaa kuwa unaangalia. Leo akiamka yuko aje, ama kesho yake itakuwa aje. Si kwa deeply ndani, lakini ukiangalia the whole country, nchi mzima, wewe hiyo ndio inafaa kuwa ni lengo lako. Ufai kuwa na ni utovu wa nidhamu. Ufai kuwa nao, kwa sababu ukiangalia wakati ambapo umesahau, umeanza kuleta kuwa, wewe ndio unasimamia vurugu kuwa katika nini, wananchi wako wanapitia vurugu, wanapitia mashida.
Vurugu tunazoziona.
Wakati huo ndio hata wewe mwenyewe kibibilia au kitengo yote la inasema kuwa wakati unaumiza mwenzako na wewe mwenyewe kuna lile ambalo linakurudia, hata wewe mwenyewe wajiumiza kwa upande mwingine au mwingine, kwa sababu swala lako unasahau kile ambacho limekuweka na unaanza kuwa na ni kama kujifikiria. Hilo ndo linakuja kwanza.
Bila shaka nimekuelewa Omondi. Kwa dakika mbili, swala hilo la vurugu kwenye siasa tumeziona zikirudi kwa kiwango kikubwa sana, unalizungumziaje?
Inafaa tuambie rais, kwa sababu hao watu wote, vitengo vyote vya kiserikali iko chini ya rais, wanafanya kuhakikisha kwamba kazi ya rais imeweza kufanya jinsi inavyotakikana. Ni jambo la kusikitisha sana ya kwamba unaweza sikia waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kusema ya kwamba oh, sisi hatukuambiwa hiyo mkutano ya Kitengela, oh, hatukuambiwa hiyo mkutano ya wapi ya Kakamega. Unajua wakati mkutano iko hata kwenye mtandao inajulikana kwamba kutakuwa na mkutano ya kisiasa mahali, hata usipoambiwa wewe mwenyewe, wale wananchi wako na haki ya kulindwa wakiwa katika hiyo mkutano, whether umeandikiwa barua ama hujaandikiwa barua. So aache kutupatia hizo stories za hapa na pale. Inafaa jua kwamba ni jukumu la hii serikali ya kulinda wale watu wenye wako kwenye upinzani na wale watu wenye kwenye serikali. Ndio hiyo demokrasia yetu iwezi kuwa, hatuwezi kuwa kwamba wakati upinzani inafanya mkutano zao ya kwamba kuna mtu ametokelezea pale katikati, kama ile kitu ilifanyika pale Kakamega, katikati ya watu mtu ameweza kurusha tiegesi, watu wataweza kupoteza maisha. Na hiyo kazi ya serikali ni kulinda uhai ya wale watu wenye wako pale katika ile mkutano, kwa sababu kila kiongozi ako na haki ya kuweza kusikiza na wananchi wa Kenya, na isije ya kwamba ni serikali inafanya kwamba wale watu wameweza kusikiza, wameenda kusikiza viongozi wengine wanaweza kupoteza maisha. So mambo na vurugu haifai kuwa, na vijana pia inafaa wajue kwamba hii Kenya ni yetu sisi sote. So kama sisi tunatumika hiyo juu ya 500 juu ya 1000 kwenda kuleta vurugu, wacha hii iweze isije ikafanyika tena pia. Na pia CS pia wa usalama pia Murkomen aache kutuambia hadithi zingine ya kwamba wale watu wameweza kujiletea tiegesi.
Asante.
Hapana, wacha tuone wale watu wakipelekwa pale kotini ndio tujue kwamba ni ukweli wale watu, kuna watu waliweza kujikua na personal
Personal tear gas.
tear gas katika, na atuambie ameenda wapi. We want to see people in court so that tujue kwamba hii serikali inafanya kazi.
Asante, nichukue kama kauli yako, niruhusu nichukue kama kauli yako ya mwisho.
Asante, asante.
Kauli yako ya mwisho kwa sekunde 30, Obare.
Mimi ni kuomba PS wa Interior na waziri wa Interior wafanye kazi ile ambayo walipewa.
Walinde wananchi. Hii kutumika vijana kutishia opposition italeta shida kubwa zaidi Kenya kuliko vile wanafikiria. Hilo ndo neno langu la mwisho.
Asante. Odhiambo.
Yangu ni kusema tu Wakenya tusisahau pale ambapo tunataka kuwa kwa miaka ambazo zinakuja. Tusiangalie sasa hivi, tuangalie pale ambapo tunataka kuwa. Ni hayo tu.
Asante sana. Ni Ryan Odhiambo, vile vile nimekuwa naye Thomas Obare ambaye ni mwakilishi wadi wa Basi Botingare kama sijakosea kule Kisii, na vile vile Augustine Omondi ambao ni mchanganuzi wa siasa. Niwashukuru sana kwa kutenga wasaa kuja studioni kuzungumzia masuala haya. Tufanye tena masuala haya ya siasa Jumanne ijayo. Kwa heri kwa sasa. Mimi ni Suleiman Yeri, uwe na mchana mwema.